Maji wa TBC1 na sasa ni wasaa wa dondoo za magazeti ambayo yametufikia hii leo hapa studio, ambayo ninayo hapa mkononi mwangu leo ikiwa ni Alhamisi ya Oktoba 22, zimebaki siku chache tu kupiga kura. Katika gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa mbele, kichwa cha habari iliyopewa uzito, Magufuli aiweka sawa Dar es Salaam, ahidi yeye atakuwa akifanya maamuzi makini daraja la Kigamboni likikamilika, raia kuvuka bure. Mahakama Kuu yaombwa kutupa kesi ya mita 200. Polisi kudhibiti watakaoleta fujo Jumapili. Gazeti la Raia Tanzania, Magufuli aiteka Dar, asingefanya mikutano tofauti kusingekuwa na uwanja wa kutosha. Shaka dai kuna njama za Chadema kumteka Lowassa siku za mwisho. Mama Maria Nyerere, kura yangu ni kwa Dr. John Magufuli. Mahakama kuelekeza mita 200 leo. Siri fedha za Chadema, Mbowe alizihamisha walipopokea makapi. Gazeti la Uhuru, Mama Maria, kura yangu kwa Magufuli. Siri zaidi ya Mbowe kuhamisha mabilioni. Hesabu zimetimia, Magufuli aiteka Dar, fanya mikutano mitaani. Aeleza mikakati ya kuibadilisha, kutatua kero, apokewa kifalme, asema anasubiri kuapishwa. Shaka afichua mbinu chafu za kumteka Lowassa. Hilo ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Nipashe, kesi mita 200 moto. Mvutano wa hoja za kisheria ulitikisa mahakamani hiyo jana wakati serikali ilipomba madai ya walalamikaji wa kesi hiyo tupiliwe mbali. Lowassa sasa atishia kuwashtaki polisi ya ICC. Magufuli nitamaliza kero ya maji da. Baa zaagizwa kufungwa mkesha wa uchaguzi. Gazeti la Majira, mita 200 kala moto. Mawakili watoana jasho, majaji wavuta pumzi hadi leo. Ukawa yazidi kuikaba NEC. Mtanzania Lowassa, tumieni kura zenu vizuri, aonya polisi, asema atawapeleka ICC. Ashangaa fedha kupelekwa bandari ya Bagamoyo. Dkt. Magufuli, nchi inahitaji rais mkali, asema atangaza kiama kwa aliyefungua kesi kupinga mradi wa maji. Arusha kombora kwa Kingunge, apokewa na CCM Chadema Ubungo. Gazeti la Jambo Leo, kesi ya kikatiba kutolewa maelekezo muhimu leo. Samia awaahidi neema walemavu, ngoja nipate urais watakiona. Magufuli asema wananchi kuvuka bure daraja la Kigamboni. Mama Maria Nyerere ampigia debe Magufuli. Balozi Idi ataka kauli za wapinzani zipuuzwe. Siku Mbowe aliyohamisha mabilioni. Na sasa tuelekee katika habari za michezo na burudani. Gazeti la burudani lenyewe, kocha Yanga abwaga manyanga, Yanga raha, penalti ya ngoma ya Otambawa, Tambwe Simon Msuva wang'ara, Simba yachezewa sharubu Mbeya, Luigi Mpresha matumaini mapya, Kera taja washambuliaji anaowataka. Gazeti la Spoti Starehe, Yanga haifai, toto ya juta kuijua, Ndau avuliwa bukta kusaka herizi Mbeya, Mkulu kumwao Bayern Munich anajulikana kwa kuzipa vichapo vya mbwa mwizi kila timu anayokutana nayo, lakini kwa Wenger mambo yamebadilika, ilipigwa kama imesimama na ndipo kocha huyo alipopata la kunena. Na gazeti la Jambo Leo michezo na burudani, Yanga mbele kwa mbele, Prison yaipiga nyundo moja, Simba Coastal yaona mwezi Mkwakwani. Arsenal yafufua uhai Ulaya, Mudathir Sure Boy kuikosa Ndanda leo. Mtanzania, Yanga yaua Simba yafa, Stand United yazidi kupeta, Coastal Union yazinduka ligi kuu. Rekodi ya Ndanda FC yaitesa Azam, mchezaji wa zamani Coastal kumrithi Mayaya. Gazeti la Majira, Yanga saluti Simba, Kimeo Hamisi Miraji da na Sofi. NSA Job anusurika kifo, apasuliwa kichwa. Nipashe, Azam FC Ndanda FC katika mechi ya kisasi leo. Toto yaoga kipigo, Simba yanyolewa. Ligi kuu bara imeingia raundi ya 8 huku Yanga ikiendelea kung'ara da na wekundu wa Msimbazi wakishindwa kuvunja mwiko mwingine Mbeya. Na gazeti la Uhuru, Simba pwa Yanga yaua. Ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga yatakata Simba yapigwa. Na nikimalizia Habari Leo, Yanga safi Simba kilio.